Matumaini yangu ni mzima wa afya, mwanafamilia msikilizaji wa Simulizi Arena. Tunaendelea hapa na sehemu ya 18 simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila kwenye ile sehemu ya 17 tulishia pale ambapo ilikuwa ni siku ya harusi ya Dani pamoja na Diana, na mambo yalikuwa yakienda vizuri kabisa, ila pale ndugu MC alipokuwa amezungumza kwamba muda wa zawadi umefika, ndio tukaona pale kwamba Diana alianza kujisikia vibaya, tumbo likaanza kumsokota, yani kiasi kwamba kabisa alishindwa hata kusimama. Sasa nini ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tuungane hapa kwenye hii sehemu ya 18. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Na vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kuachia komenti yako hapo. Unaonaje simulizi? Unaonaje kila kitu ambacho kinaendelea kwenye simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka? Ya basi ni kukaribishe sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 18. Karibu sana. Basi Dani alivyoona vile aligundua kitu, kwa hiyo moja kwa moja aliamua kuokoa jahazi pale. Alimbeba Diana na kumwambia yule mshereheshaji, mke wangu amechoka, naomba nimuweke pale kwenye gari mara moja. Basi baada ya kusema vile Dani, yule mshereheshaji akasema, jamani wageni waalikwa, msishangae, hayo ni mahaba ya msiojua kupenda ndio mjifunze sasa hapo. Yani mume kamua ambebe mke wake ili akamuonyeshe zawadi ya surprise nje. Kama umependa hii kitu basi piga makofi na vigeregere, alisema pale mshereheshaji, na kama alikuwa amezuga fulani hivi. Na ukumbi mzima uliokuwa umefurika pale ulipiga kelele pamoja na vigeregere. Ila Amanda kidogo alikuwa na maswali dhidi ya mdogo wake. Amanda hakuamini kama yale yalikuwa ni mahaba, ila alihisi kuna namna pale. Kwa hiyo naye alitoka na kuwafuata nje, ambapo alimkuta Dani na Diana wakiwa pembeni, na Diana alikuwa anatapika, maana lile jina likitajwa tu huwa linamfanya Diana aumwe na tumbo na atapike sana. Aliwasogelea pale na kuanza kuwauliza, shemeji, nini tatizo? Dani akamwambia pale Amanda, sitaki wajue kama Diana anajihisi vibaya, kwa hiyo nenda kaongee na yule MC aendelee na taratibu zingine, maana mimi na Diana tunaondoka sasa hivi. Ni mambo ya kawaida tu haya. Ya Diana alikuwa na malaria tangu juzi, ila hatukumwambia ukweli mama, alizungumza vile Dani. Na basi Dani aliingia kwenye gari moja na Diana na kumwambia dereva kwamba aondoe gari lile, huku Amanda yeye akirudi pale ukumbini kuongea na yule mshereheshaji. Sasa wakati Amanda anarudi pale ukumbini, alikutana na mtu mmoja hivi ambaye alikuwa amevalia nguo za wapishi, na pale alionekana kama ameshika mishikaki kwenye sinia, yani kama vile alikuwa akigawa mishikaki ile ukumbini. Kwa hiyo sasa mtu yule alipokuwa amekutana na Amanda, alimwekea karibu ile mishikaki kwenye lile sinia ili achukue mshikaki mmoja. Amanda alichukua pale mshikaki mmoja na kuanza kuula huku akielekea ndani kabisa ya ukumbi ule. Kiukweli ile mishikaki ilimvutia sana, na ukizingatia alikuwa akipenda sana nyama. Ila sasa mpenzi msikilizaji, kitu ambacho kilikuwa kikishangaza ni kwamba ile mishikaki haikugaiwa ukumbi mzima, yani kwa watu wote, maana hakuna alionekana kila mishikaki ile zaidi ya Amanda tu kwa muda huo. Alafu sasa ladha ya ile mishikaki kidogo ilifanana na nyama ambayo huwa inatengenezwa na wale watu wa Pita. Yani kama vile mtengenezaji alikuwa ni mmoja hivi. Yani wale watu ambao walikuwa kimletea chakula pale Amanda nyumbani kwake, ndio ladha ya mishikaki yao ama nyama zao zilikuwa zikifanana na mishikaki ambayo alikuwa akila Amanda muda huo. Ila Amanda yeye wala kujali sana, kwani si unajua mambo ya viungo tu vinaweza vikawa vinafanana. Basi yeye aliendelea pale kuingia ukumbini na moja kwa moja alikwenda kwa yule mshereheshaji ili kumwambia kwamba yale aliyoongea na Dani. Basi baada ya kuongea na pale mshereheshaji yule, yule mshereheshaji alimuomba Amanda kwamba asimame badala ya maharusi, maana kitu kilichotokea kwenye ile sherehe akikuwa na wasimamizi, yani hapakuwa na mtu ambaye alikuwa akiwasaidia pale Diana pamoja na Dani kama wasimamizi tuliwazoea kwenye harusi nyingi. Basi baada ya Amanda kukubali, yule mshereheshaji aliwageukia pale wageni waalikwa na kuwaambia, ndugu zangu, ratiba bado inaendelea, kwa hiyo zawadi zitaendelewa kupokelewa na huyu Amanda atawakilisha kwa niaba ya maharusi, maana wale tusiwajadili kwanza kwa sasa, si unajua tena ndio kwanza wameoana, wanaenda kuonyeshana zawadi. Ndio imekuwa zawadi. Wakubwa tunaelewa bwana. Kwa hiyo tusijadili sana, tumalizie sherehe yetu tu kwa mtindo huu. Karibuni sana wageni waalikwa. Basi kwenye ukumbi mzima watu hawakuwa na kinyongo, kwani alitoa zawadi zao. Cha kushangaza hata ndugu wa Dani na ndugu wengine wa Diana hakuna hata aliyohoji kwamba kwa nini maharusi wameondoka pale ukumbini, yani muda ambao shughuli bado ilikuwa haijaisha, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amejisumbua kuwafuata pale nje, zaidi ya Amanda tu ambaye kwa muda huo sasa alikuwa amesimama kwa niaba yao kupokea zawadi. Sasa anafika yule mama ambaye alimuahidi Dani kwamba atampatia kiwanja, ila Amanda yeye hakuwa akimfahamu mtu huyo. Yule mama alitaka kutoa pale zawadi yake ya hati ya kiwanja. Kwa hiyo alisogea pale kwa Amanda ili amkabidhi ile hati. Ila yule mama alipokuwa amemsogelea pale Amanda, ghafla tu kikatokea kitendo cha haraka sana ambacho watu hawakutegemea, kwani Amanda alimsukuma yule mama ambaye alianguka chini na kuwa kimya. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Amanda aliogopa sana na kukimbia haraka sana kuelekea nje, ambapo alipanda pikipiki na kuondoka zake. Kila mmoja kwenye ukumbi ule alibaki akistaajabu, na cha kushangaza wote waliinuka na kumwangalia yule mama baada ya Amanda kuondoka. Kila mtu alikuwa akistaajabu, maana yule mama alikuwa kimya kabisa. Kwa hiyo sherehe sasa iligeuka kwenye harakati za kumwaisha yule mama hospitali, maana hapakuwa na amani tena katika eneo lile, na haikujulikana yule mama ni mzima, maana alikuwa kimya tu, hata kutingishika tena tangu alipokuwa ameanguka. Sasa moja kwa moja Dani pamoja na Diana walirejea pale nyumbani kwao, na hapakuwa na ulazima wa kwenda kupumzika sehemu nyingine, kwa sababu wao waliona kwamba pale pale ambapo alipokuwa akiishi Dani basi palikuwa panafaa kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Sijui mambo ya kwenda honeymoon hayakuwa kwa Dani na Diana. Waliendelea kuishi pale katika nyumba ambayo alikuwa akiishi Dani. Sasa baada ya kuingia pale ndani na kupumzika kidogo, Dani aliamua kumuuliza pale Diana, Diana, kwani tatizo nini mke wangu? Hata mimi sielewi kwa kweli, yani sielewi Dani. Unajua kuna kitu nimeanza kugundua, yani kuna neno ukilisikia tu unaumwa na kuanza kutapika sana. Kwa hiyo pale ukumbini nikaona bora niokoe jahazi tu, kwani muda ule ambao uliokuwa umefika yule mshereheshaji angeendelea kusema tu bila kujua kitasababisha kitu gani, yani ingekuwa hatari zaidi sana. Na kweli Dani, nakushukuru sana. Yani kwa kweli wewe ni mume mwema katika maisha yangu. Hujataka mkeo niumbuke, maana kuna wengine wangehisi labda mimi ni mshirikina. Nashukuru sana.
Alisema pale Diana kwa upole. Usijali mke wangu, maisha ya ndoa ndiyo yanavyotaka hivyo. Yaani tatizo lako basi liwe tatizo langu, tatizo langu liwe tatizo lako. Yaani ndio maisha yalivyo. Hivyo mke wangu, wala usijali. Ila napenda kujua tatizo ni nini na kwa nini ukisikia hilo neno hali yako inabadilika. Yaani Dani, hata mimi sielewi, ila ngoja nikwambie hivi, labda unaweza ukanielewa. Basi Diana akaanza kumweleza pale Dani jinsi dada yake alivyomwambia kuhusu yeye na alivyojikuta akitoa siri kuwa mjamzito, na jinsi radi ilivyokuwa imepiga na kukausha mti mbele yao, na jinsi kila mmoja alivyoondoka na njia yake, na hadi kutokewa na yule mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagula, na ndio mwanamke ambaye alikuwa amempatia jina la mtoto aitwe kwa jina gani. Oh, mke wangu, sasa ulitakiwa kuniambia mapema mme wako. Hujui kama bila kusema ni tatizo, maana ungejifungua hapo alafu kila mtu angetaja jina lake. Ingekuwa tatizo kidogo. Naelewa hayo mambo kwa sababu kiukweli amenitesa sana katika maisha yangu. Na aliyemwambia dada yako kuwa mimi si mwanaume kamili atakuwa ni Aisha tu, maana nilikuwa naye kwenye kipindi ambacho sitakiwi kuwa na mke wala mtu yeyote katika mahusiano, ila nilikuwa naye tu kuziba aibu ya wengi waliodhani kwamba mimi hapa nina matatizo. Sasa yeye alitaka tufanye jambo, kwa kweli nikashindwa. Nadhani ndio sababu ya yeye kuniita majina ya ajabu. Naamini Diana ukutaka kusema siri, ila umesema ili kuonyesha kwamba mme wako ni mwanaume ambaye nimekamilika. Ila mke wangu, huyu mwanamke hajakosea. Yaani kila kitu katika maisha kina gharama zake. Hakuna kitu cha bure, yani lazima utagharamika tu. Ya, hadi mara nyingine unaweza ukajutia. Ila ndio hivyo, imeshatokea, lazima tukabiliane nayo. Naomba kesho unipeleke kwenye huo mti ambao umekaushwa na radi wakati unatoa siri hiyo. Umenisikia mke wangu Diana? Sawa mme wangu. Kwa kweli nateseka sana, na ukizingatia hilo ni neno ambalo linatumika katika maisha ya kila siku. Sijui itakuwaje hadi nikijifungua. Usijali mke wangu, yataisha tu, alisema pale Dani. Kisha Dani pamoja na Diana walielekea kuoga, na baada ya kuoga walielekea pale kulala. Basi kwa upande wa Amanda, Amanda yeye alirejea pale nyumbani kwake na alikuwa hajielewi kabisa. Alienda chumbani kwake mpaka kwenye kioo na kuanza kujitazama. Kisha alianza kujiuliza, hivi ni kweli mimi Amanda? Hivi ndio mimi kweli mwenye nguvu za kumsukuma yule mama mnene kiasi kile? Na kwa nini nimsukume sasa? Namfahamu au amenikosea nini? Mbona sielewi mimi Amanda jamani? Alijiuliza pale Amanda, na alikuwa akijiangalia sana kwenye kile kioo. Alikosa kabisa majibu na aliamua tu kujilaza ili pengine tu aweze kupunguza mawazo yake. Ila aliona kama usingizi hauji, na ghafla alipigiwa pale simu na mume wake. Amanda, mke wangu, mbona na leo unaonekana unashindwa kabisa kulala? Mme wangu, sielewi. Nilikuwa kwenye harusi ya Diana, alafu ghafla nikamsukuma mtu na ameanguka na amekuwa kimya kabisa. Yaani mimi hata sielewi mme wangu, alisema pale Amanda kwa uoga sana. Alafu Amanda, unajua mambo mengine unataka kuchekesha tu walionuna. Kwa mwili wako huo unawezaje kumsukuma mtu? Alikuwa ni mtoto mdogo huyu au ni mtu gani huyo? Hapana mme wangu, hakuwa mtoto mdogo, ni mama tena mnene tu wa kutosha.
Hata nashangaa, yani nawezaje kumsukuma hadi anaanguka chini na kuwa kimya kabisa. Unajua nashangaa sana mme wangu. Oh, basi mke wangu, naomba uachane kwanza na mawazo hayo ya kusadikika. Alafu naomba muda huu ulale tu mke wangu. Mmeo mimi nipo na kiukweli nakupenda sana, alisema pale Peter. Na basi Amanda alimaliza pale kuongea na mme wake na kujilaza. Kwa hakika muda huo alijikuta akilala usingizi mzuri sana, yani pasipokuwa na bugza. Asubuhi alishtushwa na simu yake na kuangalia mpigaji alikuwa ni mama yake. Kwa hakika Amanda alijikuta akiogopa sana kupokea simu ile, ila alijikuta akipokea na alikuwa kama akitetemeka hivi. Amanda, upo wapi mwanangu? Nimerudi nyumbani mama. Sasa mwanangu, ukumbini yametokea makubwa. Hivi ulifika mpaka mwisho wa sherehe kweli? Aliuliza pale mama yake. Na Amanda alipoona lile swali la mama yake kwamba ulifika mpaka mwisho wa sherehe kweli, kwa kiasi kidogo alijikuta akipumua na kumuuliza pale mama yake, makubwa yapi tena mama? Mwenzangu, muda wa zawadi nadhani ulikuwepo. Muda huo Diana na huyo mume wake wakabebana na kuondoka ukumbini. Eti sijui ndio staili mpya, sijui ndio kuonyeshana zawadi, yani hata hatukuelewa. Ila tulibaki tu tumeduaa. Sasa mara kuna mama mmoja hivi alitoka pale mbele kwa ajili ya kwenda kupeleka zawadi, lakini ghafla alianguka kama gunia, na tukujua ni kitu gani ambacho kimemwangusha. Tumempeleka hospitalini, eti cha ajabu amekufa. Amekufa? Ndiyo, amekufa. Jamani, sasa nini ambacho kimemuua? Eti wanasema kwamba ni pressure ndio imemuua, alisema pale mama yake na Amanda, na alikuwa amempa taarifa ile mwanae, ambapo Amanda alishangaa sana kusikia kwamba yule mama alikuwa ameanguka peke yake, wakati yeye hapo ndiye alikuwa amemsukuma. Ila hakutaka kushtuka sana ili mama yake asije akamuhisi labda kuna kitu ambacho amesababisha. Hakutaka hata kumuuliza zaidi mama yake. Alikata ile simu na mara mume wake akampigia na kuanza kuongea naye. Amanda, si nilikwambia kuwa huwezi kumsukuma mtu wewe? Yaani huyo kafa na matatizo yake tu, alizungumza pale Peter. Na Amanda kidogo alikaa kimya pale. Alikuwa akimtafakari mume wake, anatambua hadi simu ambazo anazoongea nazo. Yaani kiukweli alikuwa akishangaa sana. Ila ndio hivyo tena, hakuweza kuachana naye kwa kuhofia fedhea. Si unajua tena tayari alikuwa ni mume wake. Kwa hiyo na unajua kwamba ndoa za Kikristo mara nyingi huwa kuachana inakuwa ngumu ya, lakini kuna vitu ambavyo kidogo vilikuwa vikimpa mashaka Amanda. Yaani sio Amanda tu peke yake, hata wewe mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza hapa wa Simulizi Arena, hata wewe kama ungekuwa unakutana na vitu vya namna hiyo, lazima utakuwa na maswali. Huyu Peter ni nani? Mbona simuelewelewi eh? Mbona na vitu kama vya ajabu? Yaani anafahamu vitu vingi sana ambavyo vinamtokea Amanda. Na ukicheki watu ambao anamletea hapo nyumbani, wale watu ambao wanamletea pale chakula na matendo yake ambayo Peter anayoyafanya, mambo ya yale ya sex chat na vitu vingine vingi, lazima utakuwa ukijiuliza huyu Peter ni nani? Na hata wewe najua hapo mpenzi msikilizaji unajiuliza, je, Peter ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo basi tuendelee hapa na simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Majibu bado yatakuwa yakiendelea hapa kupatikana. Basi tuendelee hapa, nini ambacho kitaendelea hapo? Basi kwa upande wa Diana pamoja na Dani waliondoka pale nyumbani kwao kwenda ambapo Diana alisema kwamba kuna mti ambao uliungua wakati anatoa ile siri kwa Amanda. Sasa walifika pale kwenye mti ule na kweli walikuta mti ule ulikuwa umekauka kabisa. Dani alishangaa tu pale huku akisoma akili yake kitu cha kufanya. Kuna mtu akapita pale karibu yao na mti ule na kuwakuta wakishangaa, kisha mtu yule aliwaambia, "Yaani huu mti kila mtu huwa anaushangaa, maana ghafla tu umekauka. Yaani sijui ulipigwa na nini huu mti." Baada ya kusema vile, yule mtu akaondoka zake na kuwaacha pale, maana hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa amemjibu. Kisha Dani akapata wazo na kumwambia pale Diana, "Diana, inatakiwa tuchukue vipande vidogo vya huu mti alafu tukauchemshe na unywe, maana kama kuna kitu kilifanyika kwa huu mti mpaka ukapaswa kumuita mtoto wetu Zawadi, basi natakiwa huu mti ndio ukawe dawa kwetu." Alisema vile Dani, na basi wakachukua vipande vidogo vya ule mti na kuanza kuondoka pale katika eneo lile. Ila Dani alimwambia pale Diana baadhi ya vitu. "Itakuwa ndio maana nilioteshwa kuwa tukanywe maji ya mto mke wangu, ila kupuuzia kwetu ndio maana pametugharimu namna ile. Nisamee mme wangu, maana ni ubishi wangu ndio umesababisha yote haya," alisema vile Diana. Na basi wakaendelea kurudi nyumbani kwao ambapo waliamua kupanda bajaji, maana kama watu wangewaona mitaani tena na wakati walikuwa wametoka kufanya harusi jana yake, lazima wangekuwa wakiwashangaa. Kwa hiyo basi Dani pamoja na Diana walipanda bajaji na kuondoka moja kwa moja. Alipofika nyumbani kwao pale, walikuta baadhi ya ndugu wa Dani na yule mshenga, yani wale watu ambao walijumuika naye siku ya kutoa mahari. Wale wawili ndio walikwenda na yule mshenga. Basi walisalimiana pale na kuwakaribisha, na yule mshenga akaanza kusema, "Nimeona bora tuje leo kuleta baadhi ya zawadi zenu." Muda huo huo Diana alikimbilia ndani, kwani tumbo lilianza na alijua kabisa kwamba muda si mrefu ataanza kutapika. Kwa hiyo alikimbilia chumbani kwake na kujifungia. Wale ndugu wala hawakuelewa kwa nini yule Diana yupo vile, ila Dani yeye aliamua kumtetea pale mke wake ili asionane nao tena, kwani alijua ni lazima tu wangerudia kusema neno zawadi, na ukizingatia ndio walikuwa wameleta pale. Basi baada ya Dani kumtetea pale mke wake, walianza kumpa habari za jana yake kwamba kuna mwanamke alianguka pale ukumbini na kufa. Kwa kweli alishangaa sana na kusema itabidi tu aweze kwenda kwenye mazishi ya huyo mama, na wale walimwambia kwamba mazishi ni kesho yake. Basi aliahidi kabisa kwamba lazima aweze kwenda kwa sababu alikuwa akimfahamu huyo marehemu, yani ndugu zake. Kiukweli ameshangaa sana kwa kweli, ni kitu cha kustaajabisha ujue, ila utashuhudia hiyo kesho kwenye kumuaga na maziko yake. Sawa sawa, ila nimesikitika sana, yani mtu anakufa kwenye harusi yangu, kiukweli imeniuma ujue. Yani ndugu yangu, huo ni mkosi, ni mkosi kabisa, mtu anakufa katika harusi yako, alisema yule mshenga. Jamani, msiseme hivyo, ila kiukweli nimeumia tu. Yani msiseme kwamba ni mkosi kwangu, jamani, msiseme hivyo, alisema vile Dani. Na basi wale watu walifanya pale makabidhiano ya zawadi, ambapo Dani walimkabidhi pale na wakaaga kisha wakaondoka. Ila walisema kwamba wampe pole sana Diana kwa sababu Dani alikuwa amewadanganya kwamba walikuwa wametoka pale hospitalini na Diana alikuwa akiumwa malaria. Sasa tutoke hapo kwa upande wa Dani pamoja na Diana. Hebu twende kidogo pale kwa mama yake na Diana. Mama yake na Diana alikuwa chumbani kwake amelala kutokana na uchovu wa maswaibu ambayo yalikuwa yametokea jana yake. Ila alisikia kama kuna mtu anagonga mlango wake. Kwa hiyo aliamka na kwenda kufungua mlango ule. Ila Ila tu baada ya kufungua alikuwa ni Baraka. Kwa kweli mama yake na Diana alishangaa sana kutembelewa na Baraka siku hiyo. Alimkaribisha Baraka, akaingia ndani na kuanza kulia. Wakati Baraka analia, mama Diana akajua pengine alikuwa akilia kwa sababu ya Diana kuolewa. Kwa hiyo akaamua kumwambia, jikaze mwanangu, ndio kubwa huo, na wewe utapata wa kwako, utamuoa tu Baraka. Ila Baraka yeye alikuwa akilia sana, yani kama mtu aliyekuwa amefiwa. Ikabidi mama yake na Diana amuulize kwa makini, kulikoni Baraka, mbona kilio kimekuwa kikubwa hivyo? Mama, shangazi yangu mama. Shangazi yako amefanyaje? Jikaze basi wewe mtoto wa kiume unieleze vizuri ili nielewe, alisema pale mama yake na Diana. Na basi Baraka alifuta machozi yake pale na kuanza kumwambia mama yake na Diana, mama, mimi historia yangu kuwa baba na mama yangu walikufa, yani sina baba wala sina mama. Sasa kwa kipindi hiki chote nimekuwa nikilelewa na shangazi yangu, yani yeye ndiye alikuwa mama yangu na ndiye alikuwa baba yangu. Sikutaka kabisa kumkosea heshima kwa kumpelekea wanawake ovyo, yaani kumtambulisha. Ndio maana Diana nimedumu naye kwa miaka yote hiyo bila kwenda kumpeleka kwa ndugu zangu wamfahamu, sababu sikutaka kumkosea heshima shangazi yangu. Ila sio hili ambalo limenifanya nilie. Sasa kilichoniliza ni kumbe shangazi yangu jana alikwenda kwenye harusi ya Diana na umauti umemkuta huko. Naambiwa kwamba alikuwa ameanguka. Mama, naumia sana, alisema vile Baraka. Na kiukweli mama yake na Diana alijikuta akishtuka sana. Kumbe ni shangazi yako? Ndiyo, ni shangazi yangu kabisa, na ndiye alikuwa akinilea maisha yangu yote, maana yeye alikuwa ndiyo baba yangu na ndiyo mama yangu. Baraka, pole sana, sikufikiria jambo hilo kabisa. Yani pole sana. Kwa hiyo mazishi ni lini? Tumepanga kesho ndiyo mazishi. Kiukweli inaniuma sana mama, na kilichonileta hapa leo kutaka kujua haswa ni kitu gani ambacho kimemuua shangazi yangu, na najikuta nikikosa kabisa imani kuwa shangazi yangu sijui kafa kwa presha. Hapana, nashindwa kuamini, maana ugonjwa huo haujawahi kumpata shangazi yangu hata mara moja. Na shangazi apate vipi presha kwenye harusi ya watu? Yaani kiukweli mimi sielewi hapo. Mwanangu Baraka, mimi pia nilikuwepo ukumbini, ila hata sielewi ilikuwaje mpaka kufa kwa shangazi yako. Maana nakumbuka tu tulimuona akiwa ameanguka mbele, ila ameangukaje sijui. Yaani kama wengine waliona tu, labda wanaweza kutueleza, ila kila mtu alisema kwamba ameanguka pasipo kujua nini ambacho kimemwangusha. Nahisi ni kitendo cha ghafla sana, ila pole sana mwanangu, alisema pale mama yake na Diana. Na Baraka aliondoka zake pale kwa kina Diana akiwa hana raha kabisa, kwani alitaka kujua nini ambacho kimesababisha kifo cha shangazi yake. Hakuamini kabisa kwamba ile ripoti ya madaktari iliyosema kwamba ilikuwa ni pressure tu. Mama yake na Diana yeye alibaki tu akimsikitikia pale Baraka. Sasa huyu Baraka alikuwa anaona ugumu gani wa kusema wazazi wangu wamekufa? Na hata hivyo wazazi wakifa ndio natakiwa kuanza kumtegemea mwanamke kweli kwa kila kitu. Mbona huyu Baraka naye ana mambo ya ajabu lo? Ila namhurumia sana, maana hata mimi sijaelewa kifo cha mama yule, yani kifo cha ajabu sana kile. Alijisemea pale mama yake na Diana na kuanza kufanya shughuli zake nyingine. Usiku wa siku hiyo Amanda alikuwa ndani kwake na alikuwa ameshiba aswa chakula ambacho alichokuwa amepika siku hiyo.
Basi alitulia tu na alikuwa akiangalia pale televisheni, ila mume wake alimpigia simu na Amanda alipokea simu ile. Niambie mume wangu. Cha kukwambia ni kuwa leo nimekumisi sana. Mke wangu, nimekumisi mno. Hata mimi nimekumisi mume wangu. Kweli Amanda, ila mimi ndo nimekumisi zaidi. Kuna kitu nataka tufanye kama mchezo. Mchezo gani tena huo mume wangu? Hebu nenda kaoge kwanza. Umekuwa kavivu sana kuoga siku hizi. Hebu nenda kaoge. Sawa mume wangu. Ila leo usikate simu mke wangu. Nenda nayo bafuni na uiweke pembeni ili nisikilizie jinsi unavyomwaga maji pale. Alizungumza vile Peter. Na basi Amanda alifanya vile kwenda kuoga, na alipomaliza tu alichukua simu yake kumtaarifu mume wake kwamba alikuwa tayari ameshaoga. Nimemaliza kuoga mume wangu. Okay. Sasa mke wangu, nenda chumbani. Aya sawa, ndo naingia chumbani hivi mume wangu, alisema vile Amanda. Na basi alipoingia chumbani tu mume wake akamwambia, jifute maji vizuri na uondoe nguo zako, alafu ujipake mafuta mke wangu. Jamani mume wangu, yani kama vile kila siku sijipaki mafuta, yani unavyonisisitiza. Jamani Amanda, leo kuna tofauti mke wangu, hebu fanya hivyo basi. Basi Amanda akaweka taulo lake pembeni na kuanza kujipaka mafuta. Ila alihisi kama kuna mtu hivi alikuwa akimpapasa pale mgongoni. Wakati akishtuka akahisi kama mtu huyo amemtupa pale kitandani. Kisha akajihisi akifanya naye tendo la ndoa na mtu ambaye hakuwa akimuona kwa muda ule. Ila alikuwa akipata hisia zote. Yani kama alikuwa akifanya kweli na mtu ambaye yupo naye, lakini mtu huyo hakuwa akimuona kwa macho. Alitamani kupiga kelele binti Amanda, ila alihisi yule mtu amemziba mdomo wake na kumbusu. Kwa kweli Amanda alijawa na hofu sana kiasi cha kumfanya akose raha. Sasa lile tendo liliweza kudumu kama masaa 7 hivi, kisha akashikwa na usingizi mzito sana. Amanda alikuja kushtuka wakati pamekucha kabisa, na ilikuwa ikikaribia mchana, yani ilikuwa kama kwenye mida ya saa 5 hivi asubuhi. Aliinuka pale kitandani na kichwa chake kilikuwa kama kizito hivi, na sehemu zake za siri zilikuwa zikimuuma sana. Alijikuta akijihurumia kwa kweli. Alichukua simu yake na kumpigia pale mume wake. Jamani mume wangu, kiukweli nimechoka, viungo vyote vinaniuma, na kama jana nimefanya tendo la ndoa sana, alisema pale Amanda. Amanda, umeanza kuwa na michepuko? Hapana mume wangu, sina michepuko mimi. Aya, hilo tendo la ndoa ulifanya na nani? Aliuliza pale Peter, na Amanda akaanza kumweleza tangu alipoambiwa kwamba akapake mafuta na kuanza kujihisi kama akiwa anapapaswa. Jamani mke wangu Amanda, nilikwambia kwamba una jini mahaba wewe. Umeona sasa? Sasa nifanyaje mme wangu? Ila halina madhara sana hilo. Nikirudi nitalishughulikia, wala usijali mke wangu, alisema pale Peter. Jamani mme wangu, mimi naogopa kwa kweli. Usiogope mke wangu, bora tuwe tunafanya sex chat tu, alizungumza pale Peter, na Amanda akaona kwamba mme wake alikuwa akimchanganya tu. Basi akainuka na kwenda kujiandaa, kisha akaanza pale kujikanda. Mama yake na Diana alijiandaa kwa ajili ya kwenda msibani. Alipotoka tu aliona wengi wanaenda kwenye msiba huo, kwa hiyo aliungana nao na kwenda nao kwa pamoja. Ila kumbe yule mwanamke alikuwa akiishi mtaa wa pili tu kutokea pale nyumbani kwao alipokuwa akiishi yeye, na alikuwa akiishi pale na Baraka.
Ila mama yake na Diana alikuwa mfahamu kabisa mwanamke huyo, kwa sababu yeye hakuwa mzungukaji sana. Yaani vijana tu pale mtaani kwake alikuwa wafahamu. Sasa sembuse watu ambao walikuwa kitokea mtaa wa pili ndio kabisa alikuwa awafahamu. Alikuwa akishangaa sana kusikia kwamba yule mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye alijulikana sana, ila wachache tu kama yeye ndio hawakuwa wakimfahamu. Basi alifika pale msibani na alimwona Baraka akiwa miongoni mwa watoto wa yule mama waliokuwa na uchungu ambao ulikuwa umepitiliza. Na mpaka muda wa kuaga ulipokuwa umefika, watu waliaga na kuongozana kwa ajili ya kwenda kuzika. Kwa kweli ulikuwa ni msiba wa kusikitisha sana, kwani kila mmoja alikuwa akiongea lake. Wengine walikuwa wakisema kwamba jana asubuhi nimewasiliana naye, wengine walisema kwamba tulikuwa naye muda mwingi. Yaani kila mmoja alikuwa akiongea jambo lake, ila hakuna kilichokuwa kimesaidia kwa sababu yule mama kwa sasa alikuwa ni marehemu. Basi watu walivyotoka kuzika, ndipo mama yake na Diana akaonana na mkwe wake ambaye ni Dani, ambapo Dani alianza kuongea na mama huyu. Alimsalimia kwanza kisha akamwambia, mama, kumbe yule mama alikuwa ni ndugu wa Baraka? Aliuliza pale Dani. Ndiyo mwanangu, ni shangazi yake. Yaani mimi nimejua jana wakati Baraka amekuja pale nyumbani akilia, maana hakuamini kifo ambacho kimempata. Kila mtu aamini kabisa kifo kile. Da, hata mimi imeniuma sana. Yaani yule mwanamke nilikutana naye na nakumbuka ilikuwa ni kabla ya harusi yangu, akaniambia kwamba kuna zawadi ya kiwanja atanipatia. Nakumbuka Diana aliniuliza, kwani unamjua huyo mama? Nilimwambia simkumbuki. Kwa hiyo nilihitaji kupata muda wa ziada ili nimfahamu zaidi. Yaani kusikia amekufa kwenye harusi yangu, kiukweli nimeumia sana. Ndio hivyo mwanangu, sisi tunapanga, kumbe Mungu naye anapanga yake, ila kazi yake haina makosa mwanangu. Ya mama, ila kifo chake kimeniuma sana. Nitajitahidi tu nijue chanzo ni kitu gani, maana sio kitu rahisi mtu kufia kwenye harusi yangu. Kiukweli nimeumia sana mama, lazima nitachunguza tu nini ambacho kimemuua huyu mama. Dani, hata mimi kifo kimeniuma. Muwae mwenzio nyumbani, maana umemwacha peke yake. Sawa mama. Basi baada ya kusema hivyo, Dani pamoja na mama yake na Diana waliagana pale na kila mmoja aliondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Dani yeye alikwenda kwa mke wake Diana na kumkuta nyumbani akiwa amejilaza tu, maana kazini walipewa mapumziko ya siku 3, yani baada ya harusi yao, kwa hiyo walikuwa tu pale nyumbani. Dani alianza kumueleza Diana kuhusu huyo mtu ambaye alikuwa amekufa. Diana, kumbe ni yule mama wa siku ile aliahidi kutupa nani ya kiwanja, alisema vile Dani. Na Diana akacheka tu na kumwambia pale Dani, jamani Dani, usiseme nani, sasa hivi nimekunywa ile dawa, kwa hiyo hakuna tatizo kwangu mme wangu. Kwa hiyo hata nikisema zawadi hakuna tatizo eh? Si umeona mwenyewe nimepona kwa sasa. Sawa basi. Ila kumbe ni yule mama ambaye ametuahidi kutupatia zawadi ya kiwanja ndio amekufa. Jamani masikini, amekufa wakati tulihitaji kumfahamu zaidi. Da, kiukweli inauma sana. Kiukweli inaniuma ndio. Na jambo lingine nimegundua msibani. Jambo gani? Kumbe yule mama ni shangazi wa Baraka. Uwe jamani, ni shangazi wa Baraka. Jamani masikini Baraka. Kiukweli Diana alijikuta akijiwa na huruma pale zaidi, Na baada ya kujua kwamba yule aliyekufa alikuwa ni shangazi yake na Baraka, kisha Dani akamwambia, umeumia kwa kifo cha mkwe wako wa zamani? Pole. Jamani Dani, kifo chake nadhani kimemuuma kila mtu ambaye amesikia, haswa sisi ambaye amekufa kwenye harusi yetu, halafu ni shangazi yake na Baraka. Yaani ukisikia watu wengine wanaanza kusema tumetoa kafara kwenye harusi, ndio mambo kama haya sasa. Unafikiri watu hawatasema hivyo? Alisema pale Diana. Mke wangu, hebu tuachane na hizo habari, ila nitajitahidi kwa kweli nijue chanzo cha kifo cha yule mama ni nini. Unajua sielewi Yaani aanguke mwenyewe tu kwenye harusi. Kweli kifo hakina huruma kwa kweli, alisema vile Dani. Lakini mara ghafla simu ya Dani ilianza kuita, na alipoangalia alikuwa ni mkaka ambaye alikuwa amechukua video kwenye harusi yao. Kaka Dani, samahani sana kwa usumbufu, ila unaweza kufika ofisini kesho. Kuna jambo nahitaji tuzungumze. Sawa, hata usijali, nitafika tu. Sawa kaka. Basi Dani akamwambia pale mke wake kwamba alikuwa ameitwa pale na mchukua video kesho yake, yani yule mtu ambaye alikuwa akishuti kwenye harusi yao. Dani, kwani huyo mtu anataka nini kwani? Labda anataka niende nikachague picha ambazo tutazipenda, au anataka nichague namna ninavyotaka video yetu iwe. Au na wasumbufu jamani. Yaani toka tumefunga ndoa ni mahangaiko tu. Yaani hadi siku ya kazi itafika. Mimi nimechoka sasa. Usijali mke wangu, tupo pamoja. Basi walikubaliana pale kwamba kesho yake Dani ataenda kumsikiliza huyo mtu ambaye alikuwa amechukua video, ni kitu gani ambacho alitaka kumweleza. Tutoke hapo twende nyumbani kwa Amanda pale. Amanda siku hii alikuwa akihisi maumivu tu siku nzima, na mwili wake ulikuwa umechoka sana na alikuwa amekosa nguvu kabisa. Kwa hakika alikuwa hajielewi binti Amanda. Jioni ilipofika, mama yake alimpigia simu kwamba walikuwa tayari wameshazika na kumweleza kwamba marehemu alikuwa ni shangazi yake na Baraka. Kweli mficha maradhi kifo muumbua, alisema Amanda baada ya kupokea simu ya mama yake. Kwa nini unasema hivyo Amanda? Mama, siku zote Baraka amekuwa akificha kuhusu ndugu zake, ila leo mambo meupe, kumbe ni shangazi yake. Si ndio maana nasema kwamba mficha maradhi kifo muumbua mama. Ila mwanangu, sio msemo wa kutumia kwa sasa. Wapo katika hali ngumu kwa kweli. Mama, wape pole basi, alisema pale Amanda, na mwisho siku aliagana pale na mama yake, ambapo aliweka simu yake pembeni, lakini ghafla alipitiwa na usingizi mzito sana. Na katika usingizi huo alimtokea yule mwanamke wa kulia, yule mwanamke ambaye muda wote yeye alikuwa akitoa machozi, mwanamke ambaye mimi nimempa jina lake Gagula, mwanamke ambaye mpaka sasa hivi hatujafahamu naye ni nani, yani kama Peter hivi hatujajua ni nani, kwa sababu alikuwa akiwatokea Amanda pamoja na Diana. Basi mwanamke yule alianza kumwambia pale Amanda, Amanda, umeua mtu wa pili sasa, hebu uwe unahesabu basi. Amanda alijikuta akishtuka sana na kusema, mimi sio muuaji, sio muuaji mimi. Kiukweli Amanda alichukia sana ile ndoto. Akawa anafikicha macho yake, akahisi kiu, akaona kikombe mbele yake, akachukua yale maji na kuanza kuyanywa. Ila baadaye akajishangaa kuwa kile kikombe mbona hakukiweka yeye, na yale maji nani kayaweka pale, na ndani alikuwa akiishi peke yake. Lakini wakati anawaza hayo, alijikuta akiinuka pale na kuanza kuelekea chumbani kwake. Alivua nguo zake zote na kujilaza kitandani, na alipitiwa na usingizi mzito tena.
Kulipokucha alishangaa sana kuhisi maumivu katika sehemu zake za siri. Yaani kama alikuwa ameingiliwa hivi na wanaume watatu. Alijihisi vibaya sana na kujikuta akishindwa kabisa kuinuka pale kitandani. Sasa siku ya leo Dani alienda kuonana na yule mtengeneza video, ambapo alifika na yule jamaa aliingia naye ofisini moja kwa moja. Sasa kaka, kuna jambo nataka nikuonyeshe hapa. Jambo gani mzee? Subiri tunakuonyesha bro. Basi yule mkaka ambaye ni mchukua video alifungua sehemu ambapo alitaka kumuonyesha pale Dani katika video ile. Kumbe lile tukio la Amanda kumsukuma yule mama alikuwa amelichukua vizuri kabisa kwenye video. Kiukweli Dani alishangaa kuona tukio lile na kushangaa kwamba Amanda ndiye alikuwa amehusika na kumsukuma yule mama. Alishangaa sana na kusema, "Ah, Amanda?" Alishangaa pale Dani. Bro, kumbe unamjua? Ndiyo namjua, ni shemeji yangu. Basi ndio alimsukuma yule mama. Yaani yule mama akafa kwa sababu ya kusukumwa na huyo. Jamani, mbona ni kitu cha ajabu hiki? Ndio hivyo kaka, nimekuita hapa ili nikwambie kwamba jambo hili nalipeleka polisi kwa uchunguzi, alisema yule kaka wa video yule. Na kiukweli Dani alihofia sana, maana lile jambo alikuwa la kawaida. Kwanza alijionekana kwa macho ya watu wa kawaida, alafu limekuja kuonekana kwenye kamera. Kiukweli kitu kile kiliweza kumpa sana wasiwasi pale Dani. Basi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tumeona kwamba Dani ameweza kushuhudia kwamba Amanda ndiye ambaye amesababisha mauaji ya yule mama ambaye inasadikika kwamba ni shangazi yake na Baraka. Kwenye macho ya kawaida watu wameshindwa kuona tukio lile, lakini kwenye kamera tukio lile limeweza kuonekana. Sasa nini ambacho kitaendelea hapo? Je, huyo kaka atapeleka ripoti ile polisi kwa ajili ya Amanda kuchukuliwa hatua, ama Dani anaweza kufanya jambo kwa ajili ya kuzuia shemeji yake asiende kituo cha polisi ama kufungwa? Sasa nini ambacho kitaendelea? Amanda sasa ameua mtu wa pili pasipo kujua kwamba alikuwa ameua. Sasa tukutane katika sehemu ya 19 kuweza kujua nini ambacho kiliendelea kwenye simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambao nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya Simulizi Arena Media na ukasahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi usiache kubonyeza neno hilo kwa sasa. Bonyeza neno hilo ili uwe unapata simulizi pindi tu tutakapokuwa tunazituma, na sio simulizi bali kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Basi mimi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika sehemu ya 19 Ndoa ya Mashaka. Bye bye na siku njema.